Ah.
Ukishakaa na Mungu vizuri, unahangaika unamuomba kila siku, unahudhuria ibada, umeelewa?
Mm. Mm.
Unasoma neno la Mungu, shetani hawezi kupata nafasi.
Okay.
Akija pale Mungu anaangalia, mbona huyu kwenye vigezo vyangu, anambutua tu akuingizia ndoto. Shetani naye si roho.
Sasa wewe ni moja kati ya vijana ambao walipata pesa na walikuwa na pesa na katika umri bado tajiri,
Umeona? Mimi bado ni tajiri. Bado ni tajiri. Yaani mimi kwa Mungu mimi sio maskini.
lakini kuna changamoto nyingi umezipitia duniani hapa kwa wakati, japo unasema bado ni tajiri, lakini kuna vitu vingi vimepungua.
Ni tajiri lakini sina vitu. Lakini roho yangu ya kitajiri najua kabisa ni wakati tu.
Nataka kufahamu kupitia changamoto ambazo umezipitia mpaka sasa, dunia imekufunza kitu gani? Yaani unawezaje kuielezea dunia, yaani imekufunza kitu gani mpaka hapo ulipo kupitia hizo changamoto ambazo umezipitia, kuanzia watu wanapokuchukulia sasa hivi na mwanzo, namna ambavyo wanavyokucheka wengine wanakusema vibaya, labda sijui umekosea masharti na nini na nini. Walimwengu na dunia ni imekufunza vitu gani, ama maisha umeyaelewa vipi?
Mimi nilichojifunza, nimekuja kugundua kitu kimoja. Bana, peponi tutaenda watu wachache sana. Sababu shetani babu ni ana akili nyingi. Shetani akitaka kutoka kwenye uwepo wa Mungu, babu ni dakika 0. Yaani hicho kitu ndio nimejifunza, nimegundua, ndio maana gundua. Ndio maana mimi nikimkuta mtu anajisifia kama Chief Goodlive, namuonea huruma sana. Yeye anaona fahari magari, anaangalia magari, anaangalia zile pesa ambavyo anavyo.
Lakini anaonekana anasaidia watu mayatima nini.
Sasa si ndio mfumo hata shetani anafanya mfumo wa Mungu. Sababu hata wale wenyewe mashetani wanatoa sadaka kwa Mungu wao. Yaani kusaidia ile, wewe unaona kama anasaidia. Lakini pale shetani akumiliki bila kutumia silaha zake. Anapokupa kitu chake, anamwambia Mungu, huyu mtu wako huyu nimemsaidia hiki. Umeelewa? Kwa hiyo kwa muda nachukua nyota yake naitumia. Umeelewa? Ndio maana sana naogopa sana mtu. Kwa hiyo ile na mashaka nayo eti ile mtoto aliyofariki yule.
Yupi?
Yule mtoto aliyofariki Dodoma yule. Baba mlezi. Yaani pale kwenye ulimwengu wa kichawi, kwa sababu hata mchawi kama amekosa mtu wa kutoa sadaka, anajiletesha undugu na mtu fulani. Si unakula vya kwake? Ana haki na wewe. Sasa sio ni nani alikuwa anasema mimi ndo baba mlezi yule mtoto aliyofahamu mtoto aliyofariki yule mwaka jana mwezi wa 11 sio?
Ndio.
Ehe. Sasa mimi najua njia zote zinazotumika. Japokuwa kwenye ulimwengu wa kawaida tutaanza kubishana, tutasema sio mimi nilikuwa namsaidia, lakini babu hakuna kitu kama hicho.
Kuna michezo.
Kuna michezo. Shetani, yaani shetani hana uwezo wa kukufanyia kitu chochote wewe bila kukunanilia, kukutega. Yaani kukutega, yani au kuna bila sababu. Mimi mfano niliendaga Kenya kipengine kuumwa, nilikuwa naumwa. Niliendaga Kenya. Nikaombewa yule nabii yule, kumbe nabii alikuwa wa uongo. Naondoka kanipa biskuti, sio na tende, sio na asali. Hey. Mimi sikujua, nikaa naumwa kitu kinanikaba hapa. Yaani baada nikaongeza tatizo lingine. Sasa mwaka jana sali sana naambiwa na mtumishi, bana wewe ulienda Kenya? Nikamwambia eh. Nikamwambia mimi sikumbuki. Eh, nilienda, ilikuwaje kwa ulipewa kuna kitu ulipewa? Sikupewa kitu, nilibisha kama siku mbili nikakumbuka, nipa ina akasema basi kile ndio ilikuwa sababu wenzako wamekuwekea kitu kwa kisingizio tulio alichukua cha kwetu.
Aha.
Kwa wale wanaopewa vitu wale, ile inakuwa ni njia ya kuchukua nyota ya mtu kwa kumwambia Mungu, huyu tumempa kitu chetu.
Okay.
Yaani shetani afanye kitu, shetani yuko makini sana, afanye kitu bila ushahidi.
Mimi nilifikiria kwamba hiyo sadaka ama vitu wanavyotaka shetani ni vile vya shetani, mfano kuua, Kufanyaje, kutoa makafara, lakini kumbe anaweza akasaidia kwa njia ya kawaida kama hivyo, kutoa sadaka, sijui kusaidia mayatima, wajane.
Kawaida. Anasaidia. Kuna tajiri ambaye asaidiagi watu. Lakini sasa unaangalia utajiri anasaidia yuko pande gani? Kama kwa Mungu zile sadaka zake zitakuwa zina baraka. Lakini kama wenzetu hawa wanakuambia kabisa kuiona pepo ukiwa tajiri, kuiona pepo sahau. Kama nimesikia Chief Goodlive anasema ukiwa tajiri kuiona pepo sahau, hapo anakusaidia kitu. Afu unachukua nyota yako sababu wewe si hujui kuitumia. Wewe unayo hujui kuitumia.
Kwa hiyo utabaki wa kusaidiwa milele.
Utakusaidiwa. Wewe kwa sababu watu wana nyota kali, lakini kwa sababu hawajui njia ya kumwendea Mungu mpaka kitu ambacho kipo ndani yao kiibuke, kifanye kazi, hawajui. Sasa mtu kama wewe, kwa sababu hakuna binadamu ambaye hana kitu. Kila binadamu ni tajiri. Yaani hata wewe leo, hata kama kupitia kuuza vitumbua, Mungu anaweza kukupa utajiri dunia nzima, kuuza vitumbua dunia nzima. Wewe kama unauza vitumbua, kama Balesa uza pipi tu labda au ile nyanya tu, muuza dunia nzima, si unakuwa tajiri wewe?
Nyanya. Kabisa.
Lakini mwingine anachekwa leo nyanya, je, anauza sababu anauza kwenye kiungo, kwenye nini? Lakini akisema kwa soko lake hii nyanya labda aitengeneza, labda fungue kiwanda, atengeneza, auza kopo zile, ndio tajiri. Kila binadamu ana utajiri wake.
Ila anashindwa ni namna gani ya
Hapo ndo patamu. Ndio maana Mungu anasema nimeiweka ngumu ya wanao wachache. Unaona? Yaani wewe usimtukuze mtu kwa sababu utajiri wake. Umeona? Kwa kujiamini wewe uwezi. Wewe unaweza. Ila sasa sometimes inabidi umsifie kwa sababu kama yeye kaweza kuwa tajiri, Mungu mwenyewe alisema kwamba mwenye nacho ongezewa, asio nacho upokonywa kabisa, ndio? Ehe. Kwa sababu anajua wewe kama umeshindwa kuwa nacho, wewe una nguvu, ustahili.
kwa unapokonya kabisa.
Na maana wewe Mungu wako uamini kama anaweza kukupa, hujamtafuta anavyotakiwa. Ndio maana anakupokonya. Na ndio maana sheria ya kwanza ya kukua kiroho hiyo inaitwa spiritual code. Na pastor wangu Eric yuko, Eric Kiwia yuko hapo. Ni hatari sana kwenye mafunzo huyo. Sheria ya kwanza ni kuwa tawi. Kuwa tawi kivipi? Yaani ni kuwa ni miongoni wa mtu upande wa Yesu, yaani ni miongoni mwa watoto wa Yesu. Umeelewa? Yaani hiyo kukua kiroho. Miongoni ya sheria kuwa, yaani upande wa Yesu. Upande wa Yesu. Ukishakuwa upande wa Yesu wewe kuna kitu gani utashindwa? Hauwezi kushindwa. Sheria ya pili ni kufa. Kufa, kufa. Unapotafuta Mungu, fanya lolote lile, pitia lolote lile, mradi kama unajua upo kwenye misingi ya Mungu, usiogope hata kufa. Ndio maana mtu wa Mungu yote yule ambaye anaweza kumshinda shetani, yule ambaye amekufa, yani yuko tayari kufa, lakini sio kupita njia ambazo Mungu hazitaki. Unajua shetani ukisema tu mimi nataka kuwa mchungaji, ukaingia tu kwenye uchungaji ili utegemee upate sadaka, utoboi. Otherwise utakuwa mchungaji wa kishetani, kwa sababu Mungu atamruhusu shetani akupitishe sehemu za ajabu. Wewe unasema ukiwa mlokole tumwamini tu Mungu, ndio Mungu tajiri. Pamoja na uchungaji wako shetani anakuingia wewe na kufanya wewe unakosa hata buku. Unamuombea mtu anapona kansa hapo hata sadaka hatoi.
Kansa ambao walikuwa wanaenda kujitibu mabilioni ya hela.
Sasa Mungu gani huyu? Unafanya kwa sababu wewe ulikurupuka, iliagizwa na Mungu. Na sheria ya Mungu ili ukue kiroho lazima ukubali kufa. Na mara kama utakufa na njaa bado unafanya kazi ya Mungu, kuwa tayari. Sababu ukifanya kazi ya Mungu malipo yako yanakuwa kwa Mungu.
Na huo mtego wa njaa ndio watu wengi huwa.
Umesikia? Watu wengi wanaofanya kazi za Mungu, yaani ukishasema mimi ni mtumishi wa Mungu, malipo yako ni kwa Mungu. Usitegemee mwanadamu eti nimwombee.
Sitegemea utatajirika kwa sadaka.
Ndio maana sadaka hizi tu.
Kwa kumuona nabii tu ni 500,000, milioni.
Hata hizi sadaka hatutakiwa tukusema toa sadaka, sina nini. Wewe mpe, mfundishe muumini wako umuhimu wa sadaka. Usimfundishe mtumishi wako, mtunanili wako, muumini wako kutoa sadaka kibabe, yani toa sadaka sio hiyo,
Ajue umuhimu wa sadaka, ataitoa mwenyewe baada.
kwa sababu umuhimu wa sadaka. Ndio maana mtu yote anayemjua Mungu vizuri, sadaka kutoa alazimishwi.
Okay.
Sababu ukitoa sadaka tunagusa moyo wa Mungu.
Yeah.
Umeona? Lakini sasa mtu mwingine mpaka umfundishe umuhimu, ajue umuhimu wa sadaka, ajue sadaka ina faida gani, kuna kitu gani cha kufanya, Mungu anahusika vipi kwenye sadaka. Umeona? Wakati mimi natoa sadaka sometimes brother, sina hela kabisa. Lakini natoa Mungu, nimetoa hii hela kwa sababu tu wewe Mungu na kutegemea wewe, nataka niuguse moyo wako. Mungu wewe hata una mabilioni mangapi, Mungu atapeleka wapi? Tunatoa kwa watumishi wa Mungu kwa sababu tu tuguse moyo wa Mungu, kwamba hata kama mtumishi atakuwa wa uongo, lakini kama unaona wewe nafsi yako yule mtumishi kakuvusha kutoa sehemu fulani, pengine labda ulikuwa mlevi, ulikuwa mwizi, ulikuwa mjui Mungu, umemjua Mungu, nafsi yako inapokugusa vile, inabidi utoe sadaka.
Hatuwaridhishi watumishi.
Umegusa moyo wa Mungu, Mungu anakufunulia vitu vingine. Kupitia mtumishi anapohubiri tu pale, Mungu anasemeshana, sema hiki. Kumbe kwa sababu yako wewe kwa sadaka yako. Yeye anaga watumishi wanabadilisha mahubiri. Anapanga hubiri hiki anahubiri. Mungu kwa sababu anaangalia wewe moyo wako. Sasa mtu mwingine anaona kutoa sadaka anamfurahisha mtumishi. Unaona, watumishi wengine wanakosa tu kunanilia kutoa sadaka ili matumbo yao yakae sawa. Wamesahau wao wana uwezo wa kuongea na Mungu, unapataje hela ya kula? Na jisahau kwa mimi nikikaa vizuri na Mungu, Mungu ananiambia nikafanye kitu fulani nipate hela ya kula. Hiyo Mungu babu akitaka kuheshimisha. Anza kwa sababu mtumishi wangu kavumilia. Kavumilia sana. Sasa huyu ili apate mafanikio nione mimi nipo. Kila mitego aliyopelekewa na shetani, njaa, sio kahubiria watu wakubwa wafanikiwa. Mungu anashangaa tu. Anaweza kumtingua hata rais tu pale. Akaumwa tu kichwa. Afu kaambia bwana huyu mpaka umkute boss KALEWA Andrea ndo atakuponyesha. Hiyo ndo na dawa yako. Sasa wewe ukimtibu rais, rais atakuacha.
Hawezi kukuacha.
Umeokoa maisha yake mwenye nchi. Wewe mfano Mbarikiwa. Mbarikiwa mimi nasikia interview zake sana jamaa. Yule jamaa ni mtumishi mmoja kanyoka sana, japokuwa mwenyewe kuwa kama jamaa anahitaji neema, anahitaji roho ngumu. Umeona, anahitaji neema, kila mtu ana neema yake.
Kuna wakati anaongea vitu vikubwa sana.
Vitu vigumu ambavyo mimi nafikiria Mungu, mimi naweza kapita kama huyu, akamwambia mimi nilikuwa na magari nilimpa mtu. Nirudisha magari yake yote. Nifanye hivi kisa faini, hataki, yani anatembea kwenye sheria za Mungu kama zimenyoka. Sasa mtu akaja akaangalia maisha sasa hivi inakuwaje?
Yaani gari nikampe tu mtu.
Nikampe tu mtu au nisitoe rushwa. Yaani yuko tayari ataenda jela, lakini sio kutoa rushwa. Na yeye uwezo anao. Maana anafuata sheria za Mungu. Sasa yeye ni roho ngumu. Sasa ile maana na maana yule pale moja kwa moja haangalii dunia.
Lazima una roho ngumu.
Yuko tayari atakufa. Kauliwa mtoto wake lakini bado msimamo wake huko pale pale. Ndio Mungu anataka hata kama Ayubu watoto wake walikufa wote 7, sio 8, walikufa wote. Lakini bado Ayubu hakumwacha Mungu. Wanawake zake wakamkimbia, alifilisika kila, alikuwa tajiri mkubwa akafilisika kila kitu. Bwana akamwambia wewe sio mwache bwana wako kufuru tu akuue, sababu anaumwa, anateseka, lakini kufa hapo. Mungu anamwambia fanya chochote kwa huyo jamaa, lakini usichukue roho yake tu.
Okay.
Ayubu alijua siri ya Mungu, alijua dunia hii sio kitu. Mungu. Mimi kuna wakati napitia magumu naanza kuwawazia watoto tu. Japokuwa watoto ni wa Mungu, na Mungu sasa nikifa watoto wao itakuwaje hao? Basi nithibitishie kama watoto wanaishi vizuri, mimi nichukue hata leo. Mimi kwa stage natamani tu nife. Kinachoogopa kufa ikiwa nimkufuru Mungu ndio tunachoogopa. Ndio mimi uniambie kitu chochote katika dunia hii. Uniambie kitu, huwezi kunishauri kitu chochote. Sasa mimi kama kuingia Freemason ningeingia Freemason toka 2000 na ngapi? 2013. Ningeingia Masonic, niko Mbeya.
Ulipata hilo jaribu?
Lakini kwenye ulimwengu wa roho sio kawaida.
Yaani walikufuata kupitia ulimwengu wa roho. Wao wenyewe walikufuata ama wewe mwenyewe ulitamani kuingia?
Kwenye ndoto. Mimi sikutamani. Walinifuata wao, nimelala usingizini kabisa.
Wakakuonyesha.
Kila kitu na njia, lakini mimi kipindi hicho nilikataa. Nikamwambia Mungu, tuko kwenye uwanja mmoja Kyela, kuna uwanja unaitwa wa siasa, ndio tulikuwa tunafanyia majaribio pale. Nakumbuka nimetoka jamani, tulipelekwa mpaka Malawi. Yaani kwenye ulimwengu wa roho nilipelekwa mpaka Malawi. Kwa hiyo sisi pale mpaka Malawi sio mbali pale. Mimi naonyeshwa pale. Wao wanafanya vituko vyao, miujiza yao, wanakuwa wewe.
Na mimi nawaambia katika jina la Yesu, nafumua mti cha. Narudisha na hapo nao kwa babu. Ile ndoto nilala ile kuamka saa 6. Naota ile ndoto, yani nimeanza kama walikuja kama watumishi wa Mungu, umeelewa, tukaenda kuomba mpaka Malawi, kufika kule. Mimi basi sijaifika lakini nenda katika ulimwengu wa roho. Na waona baadaye nikaja kuwashtukia, wanafanya ibada zao za kishetani, wanakunywa damu, wanafanya nikashtuka. Sasa vita ndo mimi nataka kukimbia, nataka kurudi nyumbani kwetu Kyela. Ile kukimbia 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 ndo nikananilia nikajikuta nipo Kyela kwenye uwanja mmoja, uwanja wa siasa. Naongea mwanangu, vitu hivi Mungu anasikia. Yaani vitu naongea vinatoka rohoni. Siongei kitu batili hapa. Umeona? Pambana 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 pale. Wewe unamwamini Mungu gani? Sina nini. Nafungua hiki na babu miujiza kwa mikubwa, lakini mimi nilishinda. Na kipindi hicho hata siko biza na Mungu.
Hujui chochote.
Ila namuogopa Mungu toka mtoto. Naogopa kwenda jehanamu.
Yaani unaamini Mungu yupo.
Naamini Mungu, namuogopa Mungu. Yaani nikafuatilia kwenye mitandao, kumbe kuna wengine wamejiunga Freemason kupitia kwenye ndoto. Unajiunga ukikubali kwenye mikataba ya kule, mambo yanaanzia rohoni. Ukikubali kule ndio utaingia. Kumbe ndio hivyo, kagundua kumbe nataka kuniingiza Freemason wa jamaa, na alishaniambia kabisa kwenye usingizi.
Yaani kumbe kuna mtu anaweza akaingizwa Freemason ndotoni.
Kwenye usingizi, kwenye ndoto sasa na ile
Sasa katika maisha ya kawaida anakuwaje tayari yuko Freemason? Au anaanza tu kuona mambo yananyooka ama wanamfuata sasa physical?
anafuata physical, anataka kufuata mtu anakuja hata kawaida. Yaani vitu vinaanzia rohoni, na mpaka ukakubali rohoni na hata mwilini wewe mtu akikuja kawaida anakupata. Sijui umeelewa?
Okay.
Yaani Mungu anaangalia huyu kwa maisha aliyoendea hivi na hivi, akitu hivi anakubali. Kwa sababu anakuja kwenye ndoto unakubali. Lakini mimi ndio kawaida nilikuwa naogopa. Naogopa Mungu. Ndio maana nilishinda, niligoma. Umeona? Kwa toka pale ndio nikajijua mimi ni nani. Baada ya ndoto nikajua mimi ni nani. Ndio kama waliniongezea moto kwa kuamini Mungu ndo tajiri.
Kesho nataka nije unielezeni kwa namna gani ambavyo huwa unaota na ndoto hizo zinapokuwa zinatokea kiukweli, na hata ndoto ulioota kuhusiana na Chief Goodlive. Kwa leo tuishie hapa. Kesho nataka uje unielezee kutokana ni namna gani Mungu anaweza kukupatia maono kupitia ndoto. Yaani anazungumza na wewe kupitia ndoto kwa ulimwengu wa roho. Yaani vitu vinatokea na kweli vipo, na hata kama havijatokea sasa hivi lakini vitatokea. Nataka uje unielezee hiyo imekakaaje pia.
Haina shida, nitakuelezea ndugu yangu.
Sawa sawa.
Nitakuelezea.
Haya. Naona huko beti lilishaanza kudai hapa.